Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Na habari gani mtazamaji, karibu katika siku nyingine ambapo tunaendelea na series ya vipindi vyetu vya tujielimishe juu ya uwekezaji. Siku nyingine nipo na mkurugenzi wa kampuni ya Haippa, Mheshimiwa Boniface Ndengo, ambaye pia ni makamu rais wa Chemba ya Wafanyabiashara Tanzania TCCIA. Leo tutakuwa na mjadala mzuri zaidi ambao utakuhusu wewe mtazamaji moja kwa moja, kuangalia ni kwa namna gani ambapo kampuni za umma zinaweza kukuza uchumi wako wewe Mtanzania, lakini pia na nchi kwa ujumla. Fuatana na mimi mpaka pale ambapo tutahitimisha kipindi hiki. Kama kawaida, uko na mimi Damex Isaac na mkufunzi wetu Mheshimiwa Boniface Ndengo. Na kwa mwanzo kabisa, naomba tuanze kutazama neno kampuni la umma.
Naam.
Tuanzie hapo, nadhani tunaweza tukapata maana nzuri zaidi ya kumwelewesha mtazamaji wetu.
Okay. Unaposema kampuni la umma,
Ndio.
pale uzito mkubwa unakuja kwenye maneno mawili, neno kampuni na neno umma.
Umma.
Sasa nianze kueleza maana ya umma, alafu tutakuja kwenye kampuni.
Ndio.
Unajua watu wengi huwa wanachanganya kati ya umma na serikali. Umma means watu wote.
Ndio.
Ukisikia taasisi hii ni taasisi ya umma, maana yake ni taasisi ya watu wote au ya watu wengi.
Taasisi ya umma wote.
Ukisikia shirika hili ni shirika la umma, ni shirika la watu wengi.
Ndio. Wengi.
Na hata serikali yenyewe kimsingi ni chombo cha umma.
Cha umma.
Yaani lazima watu waelewe kwamba serikali yenyewe sio umma, ila serikali ni chombo cha umma.
Ndio. Ndio. Cha umma.
Ziko taasisi mbalimbali za umma. Serikali ni chombo cha umma ambacho au taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya kushughulika na masuala ya utawala.
Ndio.
Alafu kuna taasisi zingine pia za umma. Kwa mfano unaposema madhehebu ya dini au kanisa. Unajua kanisa ni vyombo vya umma kwa sababu ni mataasisi yanayoshughulika na masuala ya imani kwenye umma.
Ndio. Ndio.
Kwamba ikiwa wewe Damex unataka kuchagua imani fulani ya dini, unaweza kuchagua kuwa Muislamu, kuwa Mkristo, na Wakristo nao wana madhehebu yao, na hakuna mtu atakuzuia kwamba wewe huwezi ukaenda kutaka kuwa Mromani alafu Waroma wakasema sisi hatukupokei.
Ndio. Ndio. Sisi hatukupokea. Ndio.
Kwa sababu ni chombo cha umma, ni taasisi ya umma, inapokea watu wote.
Ndio. Wote.
Haya, ukija kwenye upande wa vyama vya siasa, unajua vyama vya siasa navyo ni taasisi za umma, ni vyombo vya umma, lakini kwa ajili ya masuala ya siasa.
Ndio.
Yaani leo wewe unachagua, una haki kabisa ya kuchagua. Kama uko CCM una haki ya kuona CCM naona hawafikishi maono yangu, ukakuacha ukaiacha CCM ukaamua kwenda labda Chadema au chama kingine.
Ukahamia Chadema. Ndio.
Na mtu wa Chadema hivyo hivyo. Ndio maana unaona kuna wakati viongozi wanahama kutoka huku kwenda huku, watu wanashangaa, huyu jamaa alikuwa huku, mbona sasa amehamia huku?
Chama kingine kwenda chama kingine.
Kwa sababu vyama ni vyombo vya umma, vinaruhusu mtu yeyote kuingia na kutoka wakati wowote kwa hiari yake mwenyewe.
Ndio. Wowote. Mwenyewe. Ndio.
Sasa kwa maana hiyo, unapokuja kwenye upande wa biashara, kuna kitu kinaitwa kampuni za umma.
La umma.
Kampuni za umma. Sasa nakuja kwenye maana ya pili. Neno kampuni ni kitu kinachoshughulika na masuala ya biashara.
Ndio.
Sasa kampuni inayoshughulika na masuala ya biashara lakini ambayo ni chombo cha umma ndio zinaitwa kampuni za umma. Kwa hiyo ni mifumo ya kibiashara ambayo pia inaruhusu mtu yeyote kujiunga kwenye ile kampuni au kuuza hisa zake kutoka kwenye zile kampuni.
Ndio.
Kujiunga kwenye ile kampuni unajiunga kwa njia gani? Unajiunga kwa kununua hisa. Umeona? Kwa mfano tuchukulie leo Haippa ni kampuni la umma.
Ndio.
Ni haki ya kila Mtanzania mwenye akili timamu na umri unaotosha miaka 18 kusema mimi niko tayari kuwa sehemu ya Haippa. Na Haippa tuna haki ya kumpokea na kumkaribisha na kumfanya kuwa sehemu ya familia yetu.
Sehemu ya familia.
Lakini masharti ni kwamba ili awe sehemu ya familia ya kampuni ya umma lazima anunue hisa za hiyo kampuni.
Ndio.
Na hisa za ile kampuni zinakuwa zinauzwa kwa umma na huwa zinauzwa kwa vipindi.
Okay.
Ziko nyakati zinauzwa kwenye masoko ya hisa. Unaweza ukauza kwenye soko la awali wakati ambapo kampuni yenyewe inauza hisa kwa wananchi au kwa umma moja kwa moja au kwa wawekezaji.
Ndio. Wananchi. Ndio. Ndio.
Na kuna wakati ambapo dirisha la kuuza hisa linakuwa limefungwa, wa umma unaweza kununua hisa kutoka kwa wanahisa walio na hisa lakini ambao wako tayari kuuza.
Kuuza hisa zao.
Kwa msingi huo sasa, kampuni za umma zinakuwa vyombo vya kibiashara vinavyoruhusu wananchi au umma kununua hisa na kuwa sehemu ya wamiliki. Na wanapotaka kutoka kisheria, wanaruhusiwa pia kutoka kwa kuuza hisa zao, na hisa zile mara nyingi wanaziuza kwa watu wengine ambao wanataka kuingia.
Kutoka hisa. Okay. Wengine ni kwa
Kwa msingi huo tunakuwa tumepata kitu kinaitwa kampuni Za umma, vyombo vya kibiashara ambavyo vinaruhusu umma au wananchi kuingia na kutoka kwa njia ya kumiliki hisa au kuuza hisa.
kampuni Za umma. Hisa.
Sasa wale watu wanaonunua hisa za ile kampuni ndio wanaitwa wawekezaji.
Ndio.
Nafikiri umesikia neno wawekezaji, wawekezaji.
Wawekezaji, ndio.
Mwekezaji ni mtu ambaye anamiliki hisa za kampuni fulani, yule anakuwa anaitwa ni mwekezaji.
Okay. Mwekezaji.
Sasa kama anamiliki hisa nyingi anakuwa mwekezaji mkubwa, akiwa anamiliki kidogo anakuwa mwekezaji mdogo.
Mwekezaji mdogo.
Kwa kifupi.
Sawa. Kwa mantiki hiyo, kwa hiyo inatuonyesha kwamba kuna aina mbalimbali za kampuni.
Naam.
Hem, tupitishe kidogo kwenye hilo darasa la aina za kampuni kwanza.
Aina za kampuni. Okay. Sasa kwa ujumla kampuni ziko za aina tatu.
Ndio.
Kuna kampuni za serikali. Kwa mfano hapa Tanzania utasikia kitu kinaitwa TANESCO. TANESCO ni shirika lakini pia ni kampuni ya serikali kwa sababu ni kampuni ya uzalishaji na uuzaji wa umeme, lakini ni mali ya umma, zinaitwa state companies.
Ndio. Wa umeme. Ndio. Ndio.
Kuna kwenye mawasiliano kuna kampuni inaitwa TTCL, kampuni ya mawasiliano ambayo inashindana na makampuni mengine kama kina Voda, Airtel na kadhalika.
TTCL, ndio. Vodacom, Tigo. Yes.
Hiyo ni kampuni pia ambayo ni kampuni ya serikali.
Ndio.
Serikali ina makampuni yake. Kwa hiyo makampuni ya serikali ni makampuni ambayo yanakuwa yanamilikiwa na serikali kwa 100%.
100 ya serikali.
Yale ni makampuni ya serikali. Alafu kuna kampuni binafsi zinaitwa private company.
Company.
Mara nyingi zimekuwa zikitumia neno linaitwa limited. Kama umewahi kusikia neno limited, limited.
Okay. Okay, yani unasikia jina fulani then limited company.
Limited, limited.
Okay.
Sasa limited ni mfumo wa kampuni za private, kampuni binafsi.
Darasa kubwa sana hilo.
Yes. Na hapa pia watu wao wanachanganya.
Ndio.
Wakisikia neno limited, mimi zamani wakati niko mdogo nilikuwa nikisikia neno limited nikajua ni kitu ambacho hakifilisiki.
Ndio.
Yaani limited maana yake ni kitu ambacho kipo milele.
Limited, yani kile kipo tu.
Kipo tu. Kumbe ni tofauti.
Yes. Yeah.
Limited ni kitu ambacho ni kampuni ambayo ikiwa unataka kufanya biashara na ile kampuni ikifilisika, hutaruhusiwa kudai zaidi ya kile ambacho wale wanahisa wamewekeza.
Ndio. Okay.
Lakini pia limited kwa namna nyingine pia huwa inawakilisha kampuni za binafsi.
Binafsi.
Ukishasikia tu limited ni kampuni za binafsi. Kundi la tatu sasa ni hizi kampuni za umma ambazo zenyewe zinajulikana kwa jina la Public Limited Companies.
Ndio. Public company. Yes.
Kwa kifupi tunaziita PLC.
PLC.
Kwa hiyo ukisikia ile ni limited, hii ni PLC.
PLC, yes.
Kampuni za umma ni mali ya wawekezaji ambao kwa ujumla unakuta ni watu wengi alafu wanamiliki ile kampuni, kila mmoja akiwa na umiliki kidogo kidogo, lakini kwa ujumla ukiunganisha unapata 100%.
Ndio.
Hizo ndio kampuni za umma.
100.
Kwa hizo ni aina tatu kubwa za makampuni katika mifumo ya kisheria.
Kwa namna nyingine, kwa nini Haippa tulichagua mfumo huu wa kuwa PLC? Wewe kama mwanzilishi, kwa nini hukuwaza mfumo mwingine, labda kwa kuwaza limited ambao ni private, au pengine huko pia kwenye okay, nitaka yes, private au public, yes, au PLC.
Naam. Sana sana ilikuwa ni hizo mbili, ilikuwa private au public. Limited au PLC.
Kwa nini ulichagua PLC?
Ya, nishukuru kwa swali zuri kwamba katika mifumo yote hii ya makampuni kwa nini sisi tulichagua kuwa PLC, kampuni ya umma.
Kwa PLC ndio.
Unajua, nimefanya utafiti wangu kwa hii miaka 4 iliyopita na kugundua jambo kubwa sana ambalo nadhani wachumi, wataalamu wa fedha na biashara tutakubaliana kwamba Afrika ni bara lenye utajiri mkubwa sana, lakini tumekuwa na changamoto kubwa sana katika ujenzi wa biashara.
Ndio.
Yaani tuna biashara nyingi ndogo ndogo na sehemu kubwa sana ya wajasiriamali wetu wanafanya biashara kwenye sekta isiyo rasmi. Na ukifuatilia kufahamu kwa nini wanafanya biashara kwenye sekta isiyo rasmi, ni kwa sababu ya changamoto wanazozipata katika shughuli zao. Na moja ya changamoto wanayoipata ni masuala ya mitaji.
Ndio.
Masuala ya mitaji. Sasa Haippa, wakati tunatengeneza wazo la kutaka kuanzisha taasisi itakayohudumia wajasiriamali wabunifu katika mahitaji yao, tulifanya utafiti kufahamu kwamba wajasiriamali wengi wana changamoto gani.
Ndio.
Tukakuta wajasiriamali wana changamoto ya mitaji, wajasiriamali wana changamoto za masoko, wajasiriamali wana changamoto za teknolojia, wajasiriamali wana changamoto za management.
Ndio.
Sasa tukaona mfumo gani wa biashara ambao tukiutengeneza utatatua changamoto zote hizi kwa pamoja. Tukakuta kwamba mfumo wa PLC unatatua changamoto hizi zote na kuzalisha fursa nyingine ya ziada.
Ndio.
Na hii ni fursa ya kuwapa fursa watu wengine kuwekeza, kwamba ukifanya study historia ya makampuni ya umma na historia ya masoko ya hisa, utaona kwamba masoko ya hisa, soko la kwanza kabisa la hisa duniani lilianzishwa kule Amsterdam, ni soko la hisa la Amsterdam, Uholanzi, ambalo lile soko wakati linaanzishwa ni kwa sababu wale wafanyabiashara waliokuwa wananunua malighafi kutoka sehemu mbalimbali za dunia kupeleka kwenye viwanda vya Ulaya walijikuta kuna wakati wanapungukiwa mitaji, na walipokuwa wanapungukiwa mitaji wakaanza kuwa wanakopa mitaji, wanakopa mitaji kwa wananchi au kwa wafanyabiashara wenzao, wanaenda wananunua, wanarudisha.
Ndio. Uholanzi. Ndio.
Baadaye serikali ikaona kuna haja ya kuwasaidia hawa watu. Kwa serikali pia ikawa inawawezesha mitaji, mbali na masuala ya benki, inawawezesha mitaji, wanakwenda wananunua na kuja, wakishauza wanarudisha mitaji na faida yake.
Ndio.
Lakini baadaye zile serikali za Ulaya zikaona kuna haja ya kutengeneza mfumo ambao utakuwa rasmi, kwamba wale watu ambao wao hawafanyi biashara ila wana mitaji wanaweza kuchagua, badala ya kuweka pesa benki, wanaweza pia kuwapa hawa wafanyabiashara moja kwa moja kwa njia ya kuuza hisa, alafu wafanyabiashara wakishamaliza wanawarudishia na faida yake.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mfumo huu tukakuta kwamba masoko ya hisa ni mfumo au kampuni za umma ni mifumo ambayo ilikuja kutengenezwa kujenga biashara kubwa, kusaidia utatuzi wa changamoto za mahitaji makubwa ya mitaji, lakini pia kuhudumia changamoto kubwa kwenye jamii. Kwa hiyo sisi Haippa tulipofanya tathmini yetu tukakuta kwamba changamoto ya mitaji ni kubwa, changamoto ya kuwasapoti wabunifu ni kubwa.
Ndio.
Tukaona mfumo pekee unaoweza kuwabeba wajasiriamali, unaweza kuwatatulia changamoto ya mitaji, ukatatua changamoto za teknolojia, ukatatua changamoto za masoko kwa namna ambayo itatengeneza ukubwa unaostahili ni mfumo wa kampuni za umma.
Ndio. Zama.
Kwa hiyo na sisi tukachagua kwenda kuitengeneza Haippa kuwa kampuni ya umma.
Kampuni. Ndio.
Kampuni ya umma.
Pia asante kwa majibu mazuri, lakini nadhani bado mtazamaji anapata mgagaziko fulani katika kulielewa hili. Tumechukulia mfano wa sehemu ambapo kampuni za umma zilikoanzia na mfumo mzima wa hisa na mpaka hapa tulipo.
Naam.
Lakini katika kipindi kilichopita, mtazamaji, nakukumbusha tu kuendelea kufuatilia DC, vipindi hivi viko kwenye series, kwamba pengine unapokosa series nyingine unaweza ukakosa continuity yake. Kwa hiyo nakushauri tu utakapomalizana na kipindi hiki, angalia hapo juu kuna kipindi kingine ambacho pia kinakupa nafasi ya kuendelea kutufuatilia na kuweza kujua wapi ambapo tumeendelea kuanzia tulipoishia katika kipindi hicho. Nirudi kwako mkurugenzi, kwamba mtazamaji anaweza kuwa anajaribu kujiuliza kwamba Afrika tuko nyuma katika makampuni ya umma kama ambavyo ulisema katika kipindi kilichopita.
Naam. Naam.
Tunaathirikaje na kuwa na makampuni haya machache? Tunapata athari gani kuwa na makampuni machache ya umma kulinganisha na nchi ambazo zina makampuni mengi ya umma?
Oh yes. Niseme kwamba ni kweli kwamba Afrika ni moja ya eneo ambalo bado dhana hii ya makampuni ya umma ni kama aidha haijaeleweka vizuri sana au haijatumika sana.
Ndio. Ndio.
Haijatumika sana. Sasa nikupe takwimu ambazo zitakusaidia kuthibitisha kwamba Afrika tuna makampuni machache ya umma, alafu ndo nije nijibu swali lako.
Ndio. Ndio.
Marekani kama kampuni ambayo ni kampuni kinara katika masuala ya uchumi, the superpower, katika masuala ya uchumi, masuala ya biashara, ina masoko mawili ya hisa na ina makampuni yanayofikia 10,000 makampuni ya umma, na kati ya hayo makampuni zaidi ya 6,000 yamesajiliwa kwenye masoko yao ya hisa.
Nchi kinara. Ndio. Ndio.
Soko la New York Stock Exchange na soko moja linaitwa Nasdaq Stock Exchange.
Ndio.
Hayo ndio masoko yao ambayo yanatumika sana kule Marekani.
Ndio.
Makampuni 6,000 yako kwenye masoko ya hisa, na wastani nchini Marekani watu wazima miaka 16 plus, wastani asilimia 58 wanashiriki katika kununua au kuwekeza kupitia kampuni za hisa zilizoko kwenye masoko yao ya hisa.
Ndio. Ndio. Kwenye makampuni ya umma.
Kwa hiyo unapokuja kuangalia makampuni makubwa kama Barrick, makampuni ya mafuta kama kina makampuni makubwa ya kina Coca-Cola, makampuni makubwa kama ya Microsoft, wakina Google, unajua yote yale ni makampuni ya umma na yote yale ni makampuni ambayo yameorodheshwa hisa zake kwenye masoko ya hisa na yamewapa wananchi wa Marekani fursa ya kuwekeza kwenye yale makampuni.
Total. Ndio. Ndio. Kupitia makampuni ya.
Kwa hiyo zile hisa zinapokuwa zinatoa faida, Wamarekani wanapata. Yaani sisi huku tunanunua mabando, tunanunua huduma za Facebook, za Google, za YouTube.
Ndio.
Yaani Marekani ambaye yuko tu anacheza bao kule nyumbani, anafanya shughuli zake, anapata faida inayotokana na sisi kununua huduma kwenye makampuni yao ya umma.
Nyumbani ametulia. Pata. Ndio, na tukiangalia tu kwa kuongezea hapo, teknolojia inazidi kuuza sana duniani kwa miaka karibuni.
Ndio. Naam, naam, naam.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni mfano mmoja upande wa Marekani.
Mm.
Nchi nyingine yenye makampuni mengi ni India.
Ndio.
India yeye ana makampuni takriban 5,500 ambayo yamesajiliwa kwenye masoko yake ya hisa.
Mm.
India naye ana masoko mawili, ana soko la Bombay Stock Exchange na National Stock Exchange of India.
Ndio. Mm.
Hao wao wamefanikiwa kusajili makampuni mapya, makampuni ambayo yanauza hisa zake kwenye masoko ya hisa 5,000 plus. Sasa utaona hiyo nayo ni makampuni mengi.
Mm. Makampuni mengi ndio.
China wao wana makampuni 4,500 plus.
Mm.
China, unajua China nayo imeingia kwenye masuala ya masoko ya hisa almost karibu kabisa na sisi Tanzania, miaka ya 90 mwishoni ndipo China na wao wameenda kufunguka kwenye ulimwengu wa unajua masoko ya hisa hasa ni masoko ya kikapitalisti, ni masoko ya nchi za kibepari.
Okay. Mm. Mm. Za kibepari na China mfumo wake ni bado communist sana ndio.
Ulikuwa ni mfumo wa kijamaa, ulikuwa mfumo wa kijamaa.
Mm. Ndio.
Baadaye naona na wao kwenye biashara waliachana mambo ya ujamaa, wakaona wanachelewa, wakahamia
Ujamaa wakaamua kuacha kwenye siasa tu kule kwa.
exactly kwenye biashara, wakaenda kwenye ubepari.
Yes. Mm.
Sasa wakati dunia inaenda inahamasisha masoko ya hisa duniani, ndipo India na China, of course hata India na China na sisi Tanzania tumeenda kwenye ulimwengu, kwenye dunia ya masoko ya hisa almost katika kipindi kinachokaribiana.
Ndio. China. Ndio. Kwenye mfumo. Mm.
Na tangu China ameingia kwenye masoko ya hisa, maana China alianzisha masoko jipya inaitwa Shanghai Stock Exchange.
Mm.
India alianzisha soko jipya mwaka 92 inaitwa India National Stock Exchange.
Ndio.
Sisi Tanzania tulianzisha soko jipya linaitwa Dar es Salaam Stock Exchange.
Dar es Salaam. Yes.
Yote yameanza miaka ya 90. Lakini kwa kipindi cha miaka hii kama 25 sasa, toka 90 mpaka leo, utaona kwamba China amejenga makampuni mapya kwenye soko la hisa zaidi ya 2,000.
Mm. Ndio.
India amejenga makampuni mapya kwenye soko la hisa zaidi ya 2,000.
Mm.
Tanzania tumejenga makampuni only 28 kwa miaka zaidi ya 25.
Ni hatari.
Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo wenzetu wanatupiga gap.
Ndio.
Haya, ukitoka hapo njoo nchi nyingine inafanya vizuri kwenye soko ya hisa ni Japani.
Mm.
Japani ina masoko ya hisa, ina makampuni yanayofikia karibia 3,900 ambayo yamesajiliwa kwenye soko la hisa.
Mm.
Na Japani soko lake linaitwa ni Tokyo Stock Exchange ambayo ni popular, ni moja ya masoko very popular duniani.
Stock exchanges.
Nafikiri kama soko la 4 au la 5 kwenye orodha ya masoko duniani ambayo yanashindana kwenye uchumi wa dunia kwenye habari za masoko ya hisa.
Mm. Ndio.
Sasa sisi Afrika ukichukua nchi karibia zote ukizijumlisha, unajua makampuni hayafiki hata 1,000.
Mm.
Yaani chukua Egypt ndio anaongoza akiwa na makampuni karibia 240, anafuata Afrika Kusini karibia makampuni 210, anakuja Nigeria 177, alafu zinakuja hapa nyingine sasa chini ya 100.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Ukitujumulisha sisi wote, chukua karibia nchi 20 30, jumlisha, hatufiki hata makampuni 1,000.
Bado tunaweza kufika. Yeah.
Kwa hiyo utaona kwa nini tunasema Afrika tuna makampuni machache ya umma na hasa kwenye masoko ya hisa.
Mm.
Sasa sababu ni hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza ambayo sisi tunaiona ni kwamba wakati wakoloni wanatutawala walitujenga sisi kuwa ni masoko yao, lakini shughuli za biashara nyingi zilitengenezwa mifumo yake kufanyika Ulaya, na Afrika ikaonekana kama ni eneo la uzalishaji, alafu Ulaya ndio eneo la uzalishaji malighafi, alafu Ulaya ikaonekana kama ndio eneo la viwanda na teknolojia.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio eneo la viwanda ndio.
Sasa hii ikaifanya Afrika kuonekana sisi ni watu wa kutumikishwa tu na kufanya biashara ndogo ndogo, na ndio maana mpaka leo unaona tunasema, mfano Tanzania tunasema uchumi wetu unategemea kilimo, lakini nikikwambia uorodheshe makampuni matano makubwa kwenye sekta ya kilimo, najua utapata tabu sana kuyapata.
Mm. Ndio. Bado napata ukakasi.
Tanzania tunasema ni nchi ambayo ina utajiri mkubwa wa madini.
Ndio. Mm.
Nikikwambia uorodheshe makampuni ya Watanzania makubwa yanayoshughulika na sekta ya madini, naamini unaweza ukakosa hata kampuni moja.
Hapana. Bado napata. Mm.
Tunasema Tanzania ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi za utalii.
Ndio.
Nikikwambia orodhesha makampuni makubwa ya utalii ya Watanzania, ni changamoto.
Bado ni changamoto pia. Mm.
Tukija kwenye sekta ya ujenzi, sekta ya ujenzi ya nchi yetu kwenye bajeti ya serikali unajua inachukua, ukichukua sekta ya ujenzi, yani fedha zinazokwenda kwenye ujenzi, sekta ya ujenzi na wizara ya ujenzi kwa ujumla, kwa mwaka ni zaidi ya trilioni 10.
Ujenzi ndio. Ndio.
Lakini nenda uangalie kampuni za Kitanzania kwenye sekta ya ujenzi ambazo ni kubwa, first class, ambazo zinaweza zikafanya tenda kubwa za serikali utapata shida sana kuzipata, na ndio maana unakuta ukitembea kwenye mabarabara, miradi mikubwa ya ujenzi, utakuta kampuni za ukandarasi ni kampuni za Wachina, kwa sababu ni kampuni ambazo kule kwao, hizi kampuni zote ambazo unaziona kwenye sekta ya ukandarasi China, kule kwao ni kampuni za umma.
Bado hakuna. Ndio. Mm.
Yaani kule ni watu karibia makampuni 200 300 yameungana, alafu huku Afrika linakuja kama kampuni moja na linakuja linashindana na makampuni madogo madogo ya Tanzania.
Mm. Kampuni moja.
Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema ni kama vile sasa unamchukua tembo alafu unamshindanisha na paka.
Ndio. Mm.
Of course hawawezi.
Ni vitu vile ambavyo haviwezi vikaendana kabisa.
Au unamchukua mpiga ngumi wa uzito wa juu alafu unamshindanisha na mpiga ngumi wa uzito wa chini.
Kwenda kupigana na uzito wa chini.
Of course unaongelea habari ya mauaji.
Ndio.
Kwa hiyo sababu moja ambayo imetuathiri ni mfumo wa kikoloni ambao uliletwa wa kiuchumi, uliletwa na wakoloni wakati wanapotutawala.
Ndio.
Walipoondoka, mfumo ule uliendelezwa na serikali zetu.
Mm. Mm.
Serikali zetu nyingi bado ziliendeleza ile mifumo ya kikoloni, na hivyo tukakuta sisi tumebaki katika uchumi wa kawaida, uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Mm.
Sababu nyingine ni mfumo wa elimu, kwamba unajua sisi tunafundishwa kwa ajili ya kwenda kuwa leba, kwenda kuwa wafanyakazi, na wengi wanaamini wanafundishwa kwenda kufanya kazi serikalini, japo sijajua kama bado serikali ina kazi kweli.
Ndio.
Sasa ule mtazamo wa kielimu wa kufundishana kwenda kufanya ajira, kuajiriwa, pia unatutoa kwenye mantiki za kibiashara.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo unakuta kwamba wenzetu wa Ulaya na nchi za Amerika na zilizoendelea, wafanyabiashara wakubwa ni wasomi, ni watu wenye madigrii yao, masters, PhD.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini huku kwetu wafanyabiashara ni watu ambao walishindwa shule darasa la saba la sekondari na hata vyuo vikuu, ni wale waliokosa ajira ndio wanakuja huku sasa kufanya biashara.
Plan B kwenye upande wa biashara. Kwa hiyo biashara inaonekana kama ni plan B baada ya yes.
The last, in fact hata sio plan B, ni the last option.
Mm.
Mambo yote yameshindikana, sasa ndio unasema si ufanye hata biashara.
Mtu anahamia kwenye biashara. Mm. Tukupe mtaji ufanye biashara.
Ufanye hata biashara.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba wafanyabiashara huku kwetu sio watu wenye passion za biashara. Na unajua kujenga kampuni kubwa ni lazima uwe mtu mwenye passion, uwe mtu mwenye dream kubwa, uwe mtu mwenye utayari wa kuthubutu, uwe mtu mwenye maono makubwa.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa kama umeenda kwenye biashara kama the last option, kama kitu cha mwisho baada ya kukosa kila kitu, tutarajie nini?
Mm. Ndio. Mm.
Tutarajie mtu ambaye anaenda akiwa amechoka. Hiyo ni njia moja, ni sababu moja kwa nini pia tumechelewa sana kujenga makampuni makubwa.
Mm. Sababu ya pili.
Sababu ya tatu ni malezi.
Mm-hmm. Ndio. Mm.
Malezi.
Hapo.
Yaani ninaamini kabisa Davex utapata tabu sana kumshawishi mzazi kwamba akupe mtaji ufanye biashara ukiwa na degree, wakati yeye anaamini ulisoma ili ukaajiriwe.
Eh, haiwezekani, ni ngumu.
Tena
Anakwambia nikupe mtaji wakati nimekusomesha.
nimekusomesha.
Yes.
Kwa nini usiende utafute kazi serikalini? Wanaamini sana.
Ndio iko hivyo. Mm.
Lakini sasa uangalie, niliwahi kumsikia mzee Wasira huyu aliyechaguliwa juzi kama mwenyekiti wa CCM.
Kwa makamu mwenyekiti wa CCM ndio.
Anasema mshahara jamani ni kwa ajili ya kusustain tu maisha.
Mm.
Mshahara hauwezi kufanya kutajirika.
Haukupi kupa tajiri.
Mshahara hauwezi kutajirika unless uwe ni mtu corrupt, mtu mwizi, ndio unaweza kutajirika kwa mshahara.
Mm. Unaweza kutajirika kwa mshahara, yes.
Sasa malezi ya wazazi wetu yamewaondoa vijana wengi kwenye focus ya biashara.
Mm. Ndio.
Yaani watu wanaenda kwenye kilimo kama the last option, watu wanaenda kwenye biashara kama the last option, watu wanakuja kwenye kujiajiri kama the last option.
Mm. Option, yes. Ndio.
Kwa namna hiyo hawawezi kujenga makampuni makubwa.
Kampuni makubwa.
Sasa tunapata athari gani kwa kukosa makampuni ya umma?
Ndio.
Tunapata athari gani?
Mm.
Lakini pia nimalizie kwamba kuna mifumo mingine pia ambayo tunaweza kusema ni mifumo ya kisheria. Mifumo ya kisheria ya nchi imesaidia sana kuua njozi kubwa na mawazo makubwa ya kujenga biashara kubwa ambazo zingeweza kujengwa kwa makampuni ya umma.
Ndio. Biashara. Kwa namna gani pengine hapo?
Yaani ni kwamba utakuta kwamba taasisi nyingi za umma ambazo zimejengwa kuwa facilitators, kuwezesha biashara, kuwezesha sekta binafsi, nyingi zimekuwa ni taasisi za udhibiti.
Ndio. Mm.
Juzi ndio nimemsikia angalau waziri wa ofisi ya Rais mipango na uwekezaji anasema amezielekeza taasisi za umma zifikirie sana kuwa ofisi za urakibu kuliko kuwa udhibiti.
Mm. Mm. Ndio. Na sio udhibiti. Mm.
Urakibu maana yake ziwe ni ofisi za facilitation, zitumike zaidi kuwezesha.
Fashion, yes.
Yaani mkimuona mtu ameanza, badala ya kwenda kutafuta namna ya kutafuta makosa ili kumwadhibu na kumtoa,
Mm. Mm. Wapi kuna kitu gani hujaweka sawa, hujasajiliwa, huna registration, huna nini?
hebu nendeni muangalie anapungukiwa nini ili afanye vizuri zaidi, alafu muone namna ya kumsaidia agrow na kustawi.
Mm. Yeah. Hiyo kwa inaweza ikasaidia.
Kwa hiyo sheria za nchi Mtazamo wa sekta ya umma, serikali, mtazamo wa wataalamu wetu kwenye masuala ya biashara bado nadhani ulikuwa na namna fulani pia unahafifisha ile kujitoa kwa sekta binafsi kujenga biashara kubwa ambazo zinaweza kwenda kwenye mfumo huo. Kwa hiyo hata masharti yaliyojengwa kwenye masoko ya hisa, yaani ili uweze kusajili kampuni yako kwenye soko la hisa, masharti yalikuwa magumu sana.
Ndio. Ndio.
Hapa katikati naona ndio wamerekebisha kidogo, wamerahisisha angalau hata wajasiriamali ambao wanaanza na mawazo mapya wanaweza kwenda kusajili mawazo yao kwenye masoko ya hisa. Kwa hiyo ukiangalia hayo mazingira ya kikoloni, mfumo wa elimu, tamaduni zinatokana na malezi, alafu njoo kwenye mifumo ya kisheria, mtazamo wa serikali na watumishi wa umma kuhusu biashara na ujenzi wa makampuni, yote haya yamehafifisha ujenzi wa makampuni makubwa, na madhara yake sasa tumejikuta tuna makampuni machache.
Ndio. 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 Machache.
Na nikwambie haya majanga au matatizo haya niliyoyataja hayako tu Tanzania, yako Afrika nzima.
Ndio.
Yaani ni tatizo la Afrika.
La Afrika nzima.
Na ndio maana utaona yaani Afrika kila mtu anataka kuwa mwanasiasa. Kila mtu anaamini ili aweze kufanya kitu kikubwa kwenye nchi yake ni lazima awe mbunge, ni lazima asubiri uteuzi wa rais kuwa waziri.
Ni lazima uwe mwanasiasa. Ndio.
Yaani haamini kama biashara inaweza ikawa ni njia ya kujenga uchumi na akafanikisha kutoa mchango wake kwa jamii yake, akatatua changamoto zinazoikabili jamii.
Ndio.
Anaamini mpaka awe mwanasiasa, mpaka awe waziri, awe mkurugenzi wa taasisi. Sasa kwa msingi huo tumejikuta tuna makampuni machache.
Machache.
Tunapata athari gani sasa kuwa na makampuni machache? Athari namba moja, uchumi wa nchi unakuwa kwa kasi ndogo. Yaani pamoja na utajiri tulionao wa rasilimali, madini, ardhi za kilimo, rasilimali za utalii, hali ya hewa inayotusaidia kuzalisha teknolojia za nishati, lakini maji, ukiviunganisha vyote hivi, tulipaswa sisi tuwe na makampuni mengi zaidi ya umma ambayo yanasaidia kujenga uchumi.
Ndio. Bado tunachechemea. Ndio. Ndio.
Badala yake sasa tumejikuta uchumi wa Afrika unakuwa kwa kasi ndogo. Nitakupa mfano.
Ndio.
Ukichukua GDP per capita, yani wastani wa uchumi wa mtu mmoja Singapore mwaka 2023 ilikuwa ni milioni 203.
Ndio. Ndio.
Tanzania wastani wa uchumi wa mtu mmoja mwaka 2023 na mpaka sasa ni wastani wa shilingi milioni 3. Sasa utaona jinsi ambavyo wa Singapore wametupiga gap. Yaani tulianza almost pamoja, miaka 60 baadaye uchumi wao ni kwa wastani kwa mtu mmoja milioni 203, sisi milioni 3.
Ndio. Wow. Milioni 3.
Maana yake milioni 200 yote ni gap ambalo wametuacha.
Iko nje. Yeah.
Sasa hii ni moja ya madhara ya hizi sababu ambazo nimezitaja.
Tunapata wapi wake up call katika hili?
Na
Wake up call katika hili tunafanyaje?
ndio sasa Haippa tumekuja.
Ndio.
Yaani Haippa baada ya kuona kwamba tunasubiri, yani ukisubiri wabunge mawaziri waje na haya mawazo tutachelewa sana. Kwa tukaona sisi kama sekta binafsi lazima sasa turudi kwenye nafasi yetu.
Tutachelewa, ndio.
Na mimi of course kwa dhamana yangu kama mbunifu, kama mtaalamu wa masuala ya fedha, lakini kama kiongozi wa sekta binafsi, ninaona pia wajibu wa kusaidia kuamsha sasa morali ya Watanzania kwenda kwenye ujenzi wa makampuni makubwa.
Ndio. Ndio.
Na nimekuambia madhara tunayoyapata, dhara mojawapo ni kwamba uchumi unakuwa polepole.
Ndio.
Tuna utajiri mwingi kwenye rasilimali, lakini tumeshindwa kuubadilisha kuwa uchumi na fedha kwa ajili ya wananchi.
Ndio.
Na madhara mengine ni kwamba mwisho wa siku sasa huduma nyingi zimebaki kuwa chini na Afrika imebaki kuwa bara tegemezi. Yaani leo serikali za Afrika zinapotaka kubuni mradi mkubwa, haraka haraka wanafikiria tunahitaji donors, tunahitaji wafadhili, tunahitaji wawekezaji kutoka nje.
Ndio.
Na kumbe haya yote ni madhara ya kushindwa kujenga makampuni mengi ya umma.
Ya umma.
Na ndio maana sasa Haippa tumesema hatutaendelea kusubiri, tuwe sehemu ya uchachuzi, sehemu ya ushajishaji wa mambo haya ili tutoke kwenye hatua hiyo tuende kwenye maono mapya.
Asante. Sawa mkurugenzi, baada ya maelezo yote hayo natamani sasa kufahamu kwa namna gani tunatoka mjini, namna gani tunafikia wale watu walioko vijijini, wale watu walioko interior, ambako tukizungumzia wakulima tunazungumzia wao, tukizungumzia wafugaji pia kwa sehemu kubwa pia mjini kuna ufugaji, lakini hauwezi kulinganisha kama walioko vijijini. Tukizungumzia uvuvi pia tunazungumza maeneo mengi ya vijijini. Tunawafikiaje watu hao ili waweze kupata neema hii ya kampuni ya Haippa?
Hili swali bana ni moja ya maeneo ambayo yanatuumisha kichwa Haippa, lakini tayari tumeshafanya sehemu ya utatuzi wa changamoto kwamba hivi Unapofanya hesabu au tathmini, tumekuwa tukiambiwa kwamba uchumi wa Tanzania uti wake wa mgongo ni kilimo.
Ndio. Ndio.
Maana yake asilimia kubwa ya wazalishaji wa nchi ya Tanzania na tuseme Afrika kwa ujumla wanakiona kama kilimo moja ya eneo ambalo linapaswa kusaidia kuzalisha uchumi. Lakini angalia, hawa wakulima ni watu ambao wanafanya shughuli zao katika hali ambayo ni duni, kwa maana ya teknolojia, zana za na vitendea kazi ni duni, lakini wanafanya kazi kwa kutegemea, wanafanya uzalishaji kwa kutegemea hali za hewa za asili, hawana miundombinu ya umwagiliaji na kadhalika.
Ndio.
Haippa tumetengeneza mpango ambao tumeigawa kampuni yetu katika idara kuu kama tatu ambazo zinatuwezesha kuwafikia karibia Watanzania wote au makundi yote ya kijamii katika sekta zao. Tuna idara moja inaitwa idara ya uwekezaji. Idara ya uwekezaji hii ni idara ambayo tumeitengeneza mahususi kwa ajili ya kusaidia wale Watanzania ambao hasa watumishi au watu ambao wana kipato ambacho wanataka kukitumia kuzalisha uchumi mkubwa zaidi. Hawa wanaweza wakawekeza ili tukapata mitaji ambayo tutakuwa tunawalipa sasa faida za uwekezaji wao. Alafu tuna idara maalum kwa ajili ya masuala ya ubunifu na biashara, na hii inakwenda pia kusapoti masuala ya uzalishaji, na idara hii inasapoti uzalishaji katika maeneo kama manne.
Ndio.
Eneo la kwanza inasaidia kuongeza teknolojia kwenye uzalishaji. Eneo la pili inasaidia huduma za masoko. Eneo la tatu inasaidia huduma za mitaji, na eneo la nne inasaidia huduma za urasimishaji. Kwa hiyo naamini kwamba katika mfumo huu wa kusapoti mitaji, kusapoti masoko, kusapoti teknolojia na kusapoti urasimishaji, tunakwenda kuwashika makundi mbalimbali kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi, mojawapo wakiwa ni wakulima au watu wa vijijini.
Ndio.
Sasa tulipokuwa tunatengeneza mfumo wetu, tumetengeneza mfumo ambao unamwezesha mtu yeyote anaweza akajisajili na kuwa sehemu ya familia ya Haippa. Na mfumo wetu ni mfumo ambao unatumia teknolojia, kwamba Haippa tumeitengeneza kuwa kampuni ya kidijitali kumwezesha kila mtu mwenye matamanio ya kuwa sehemu ya kampuni basi aweze kuungana na sisi kwa namna ambayo anaona tutatatua changamoto zake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunazo mifumo yetu ambayo inakuwezesha wewe kujisajili ukiwa popote, uwe kijijini au uwe mjini.
Ndio.
Tuna mfumo wetu tunaita mfumo wa USSD code, ambao ule mfumo unakuwezesha kupiga simu ukiwa kwenye simu yoyote, simu ya kisasa au simu ya kawaida, na ukatufikia.
Ndio.
Mfumo wetu unasema ukipiga menu yetu ambayo ni nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli, naamini hii unaweza ukaipiga ukiwa popote, mradi tu
Ndio nyote. Ndio. Na kutumia aina ya simu yoyote ile.
na kupitia aina ya simu yoyote kwenye mtandao wowote.
Wowote. Ndio.
Ukipiga pale moja kwa moja utakuwa umekwenda kwenye uwanda wa Haippa, na pale utachagua kujisajili na utakuwa umepata huduma za Haippa, nasi tutakuhudumia. Lakini kwa wale ambao watakuwa wako vijijini lakini wana huduma za internet, wana simu za kisasa, wao wataingia kwenye tovuti ya kampuni na kuingia kwa anwani ya www.haippa.net.
Ndio. .net, yes.
Haippa yetu ni haippa.net. Hapa wakiingia watakuwa wametupata. Na kwa msingi huu sasa, maana yake tuna uhakika kwamba mkulima, msafirishaji, mwananchi ambaye ni mfugaji, mvuvi, ili mradi anaweza akapata tu taarifa kwamba kuna kitu kinaitwa Haippa, akapata taarifa kuhusu kodi yetu ya nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli akapiga, basi huyu mtu ana uhakika wa kuwa connected, wa kuunganishwa kwenye mfumo wa Haippa na akahudumiwa bila tashwishi yoyote.
Ndio. Tuta. Ndio. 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 Kwa namna rahisi tunasema kwamba hatuachi mtu.
Hatuachi mtu, fursa za uwekezaji kwa wote. Hiyo ndio dhamana ambayo Haippa tumejipatia.
Naam, asante. Tumegundua kwamba tunaweza tukamfikia kila mtu, lakini na imani kama Haippa tuna malengo yetu pia.
Naam. Naam.
Natamani kusikia kutoka kwako mkurugenzi, baada ya miaka 10 Haippa unatuona wapi?
Naam.
Baada ya miaka 10, katika time frame ya miaka hiyo unatarajia tutakuwa tumeshafika wapi pengine?
Kwa kweli tuko very ambitious.
Yes.
Haippa bana, tuko very ambitious. Kwanza nikwambie, wakati tunaijenga Haippa tulikusudia Haippa kuwa kampuni ya vijana. Na unajua vijana huwa mambo yao ni ya mbele sana.
Right. Yeah.
Yaani vijana wana ndoto ambazo wakati mwingine wakiongea katika level ya kawaida unaweza ukafikiri kama nafikiri unaongea tu kwa sababu basi umepata fursa ya kuongea, lakini vijana wako very ambitious.
Nafasi ya kuzungumza, ndio. Yes.
Na ukiangalia maana hasa halisi ya Haippa, Sisi Haippa, ukifanya tafasiri ya ile neno Haippa kwa kirefu, tunasema ni help young people plan and pursue their ambitions.
Ndio. Yes.
Yaani moja ya tafasiri ya Haippa ni kuwasapoti vijana kufikiria, kupandikiza kwenye mawazo yao na kufukuza au kuwekeza kufikia matamanio yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Haippa tuna malengo makubwa kidogo.
Ndio.
Miaka 10 ijayo tunafikiria kuwa tumejenga kampuni ya mtaji unaofikia karibia trilioni 1. Hayo ni maono yetu sisi kwamba Haippa miaka 10 ijayo itakuwa ni kampuni yenye mtaji zaidi ya trilioni 1.
Ndio.
Haippa miaka 10 ijayo ni kampuni ambayo itakuwa inaoperate kwenye nchi zaidi ya theluthi moja ya nchi za Afrika.
Ndio. Za Afrika. Ndio.
Matamanio yetu, kwa sababu tunaitengeneza kuwa akademi ya uwekezaji, shule ya uwekezaji kwa vitendo barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Haippa miaka 10 ijayo angalau itakuwa na wateja karibia nusu ya nchi za Afrika. Yaani kutakuwa na watu Nigeria wanapata huduma za Haippa, kutakuwa na watu Kongo wanapata huduma za Haippa, kutakuwa na watu Zambia, kutakuwa na watu Sudani watakuwa wanapata huduma za Haippa.
Ndio. Wanapata huduma za.
Hayo ni mawazo yetu sisi miaka 10 ijayo.
Ndio.
Tunafikiria kwamba miaka 10 ijayo Tanzania tutakuwa tumewafikia watu zaidi ya milioni 10 watakuwa wana elimu ujue kubwa sana kwenye uchumi wa nchi, uchumi wa Afrika.
Ndio.
Tunaiona Haippa miaka 10 ijayo ikiwa karibia kwenye sekta zote muhimu.
Ndio. Zote.
Tunaiona Haippa ikiwa kwenye sekta za madini, tunaiona Haippa ikiwa kwenye sekta ya kilimo kwa ukubwa, tunaiona Haippa ikiwa kwenye sekta za miundombinu kwa ukubwa, tunaiona Haippa kwenye sekta ya teknolojia kwa ukubwa, sekta ya afya kwa ukubwa wake, sekta ya elimu kwa ukubwa wake.
Ndio. Ndio. Kwa kubwa.
Hiyo ndio Haippa ambayo tunatamani kuijenga miaka 10 ijayo. Na niwaambie, Haippa ni nyumba ya vijana, Haippa ni nyumba ya watumishi wa umma kuwekeza, Haippa ni nyumba ya wakulima kupata mitaji na masoko, Haippa ni suluhisho la watu wenye ulemavu kupata huduma za kujenga uchumi wao.
Ndio. Ndio.
Haippa ni mahali ambapo hata watoto wadogo watawekeza na kujenga uchumi wao.
Nafasi hiyo ipo.
Yaani tunatamani wanafunzi wanapokuwa wakisoma shuleni wawe na akaunti za Haippa zinazowawezesha kupata kipato kinachotokana na shughuli za Haippa. Kwamba badala ya wewe kusoma kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu ukiwa ni mtu unawategemea wazazi wakupe pesa ya matumizi, pesa ya bando, tunategemea wewe kwa kitendo cha wewe kuwa mwana hisa katika kampuni ya Haippa, kuwa mteja katika kampuni ya Haippa, kampuni ya Haippa itakuwa inakuwezesha kipato fulani cha kuweza kumudu angalau sehemu ya mahitaji yako.
Ndio. Ndio.
Lakini tunategemea Haippa kuwa imejenga uchumi wa Watanzania wengi kwa zaidi ya mara 10 ya hivi ulivyo sasa, milioni 30 kwa mwaka.
Ndio.
Hayo ni maono yetu na mipango yetu. Hivyo ndivyo tunavyoitazama Haippa miaka 10 ijayo.
Asante. Mtazamaji, zimekuwa ni dakika 45 nzuri sana kwako mtazamaji kutufuatilia kutokea popote pale ulipo, na tunaendelea na series ya vipindi hivi vya uwekezaji, kujielimisha kuhusiana na makampuni ya umma, na tunaye mkufunzi wetu hapa Mr. Boniface Ndengo ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Haippa. Imekuwa siku njema pia kuwa na wewe, tukutane katika kipindi kijacho, lakini kumbuka bado una nafasi ya kuendelea kuungana na sisi. Nafasi ya kuendelea kuungana na sisi hata baada ya kipindi hiki ni wewe tu kutembelea katika website yetu ya www.haippa, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye kurasa zetu zote za kijamii kupitia kodi yetu moja tu na hendo yetu moja tu ya Haippa PLC. Kote kule unaweza ukatupata. Lakini hapa YouTube usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu, kutufuatilia, kucomment, kutuambia chochote kile ambacho unahisi kinaendana na masuala ya uwekezaji, msaada wote ule. Lakini pia ukihitaji kujiunga na kampuni yetu, wewe tu DM tu pale, alafu sisi tutakuwa tayari kukuhudumia. Asante, mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa David Isaac.